Bwana, huyu ni binti yangu yuko form 1 hapo Kifungilo, na huyu mwingine ndio ana mpango wa kwenda Uingereza kesho kutwa. Yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Heshima. Kwa sababu ukisema tu anaenda shule, anaenda shule, hujaiweka ile nini? Heshima. Ni sawasawa umemwona mama anapita, mama mtu mzima tu unamwita wewe, hiyo haina nini? Heshima. Watu wanakwazika na hiyo. Amen. Lazima umuite mama. Haleluya. Au anze na neno samahani, linajenga nini? Linajenga heshima. Heshima ni kitu kimoja tofauti sana. Kama watu wa Mungu leo tutaheshimiana, mimi nakwambia utukufu wa Mungu utashuka wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Utashuka utukufu wa ajabu sana. Uweze kumta wewe. Ni mabinti tu ambao hawapendi kubeba hii kinani mkufu wa heshima. Aiwa anageuka. No, wewe sio paka. Lazima akuite kwa jina lako. Kuanzia leo usiitwe. Usiitwe hata dakika moja. Wewe ni mheshimiwa. Yaani yes, yes, hapana. Wewe ni mheshimiwa. Unachopanda unafanya nini? Utavuna. Lazima akuite kwa jina lako. Kuna makabila mengine unaweza kukuta kuna majina wanaitana, kuna majina wanafanya nini? Wanaitana. Mwingine uwezo kumuita jina lake la kwanza, hata kama pengine anaitwa Josefu sijui Ngonyani. Wewe Josefu njoo hapa, hapana. Kwa sababu ya umri wake unamuita Ngonyani. Unaita Mwaisabila, sema amina. Yaani kuna kuwa na kaheshima fulani. Ndio maana ni vizuri ukaelewa mazingira ya watu wengine. Leo hii watu wanakwazana kwa sababu maadili yamefanya nini? Yameporomoka. Sasa tukija kwenye ulimwengu wa kimungu lazima kuwe na maadili. Hata mfano mtumishi wa Mungu anaposimama na kuhubiri, amemaliza, aweze mchungaji au nani, vipi? Naona anajitahidi tahidi siku hizi. Hii ni kumvunjia nini? Heshima, kwa sababu anachokizungumza ni Mungu amesema naye. Sasa unataka kumlinganisha na nani? Heshima inakufanya usimkosee mwingine. Heshima vile vile tunaweza kusema is to be famous. Unapojaribu unaonekana muonekano. Hakuna mtu asiyependa heshima. Heshima ni kitu kingine kabisa. Kuna watu leo wana pesa, wana utajiri, kuna watu leo wana nguvu, kuna watu wanakuambia utukufu kila sehemu wanaonekana, lakini hawana nini? Heshima. Binti tu kwa sababu amesoma, ameenda vizuri, amekuwa, alafu anaanza kupendwa pendwa njiani, hey hey hey, we ni beautiful, basi anamtukana mama yake, mama usinichanganye akili zangu, ningewahi ningekuzaa. Ni utovu wa nidhamu. Hii ni kukosa heshima. Na ukumbuke unachokifanya lazima utavuna. Hatuvunagi hela tu. Sisi tumezoea kusema hivi, ukipanda 100,000 utavuna 200,000. Nakwambia ukipanda matusi tusi moja unavuna matusi 10. Yaani anasema chochote unachopanda utafanya nini? Utavuna. Na hivi ni vitu ambavyo walokole wengi huwa hatuvipi uzito, hatuvipi nini? Uzito. Leo hii unamuona baba yako pengine anaitwa Chua, anaitwa nini Mzafa, anaitwa nani, alafu nasema kwamba mimi si Mzafa, mimi si Chua, mimi si Ngonyani, mimi ni Mwebrania. Umenielewa bwana? Hiyo lazima utavuna. Sasa mtoto wako anaweza sema kwamba mimi sio Mwebrania, mimi sio nani, mimi ni Lucifer. Watakugeuka tu. Lazima utavuna. Unachopanda ndicho utakacho nini? Vuna. Amen. Unapokaa namna hii, unamwambia mpenzi wako, we mbwa wewe, usinisumbue, ondoka hapa. Hasira zako hazitendi haki. Kwa maana kumuita wewe mkeo unamuita mbwa, lakini hao watoto wanamuita mama. Ni vitu viwili nini tofauti. Sasa hapo umelikoroga mwenyewe. Sasa watoto wanataka kumuuliza, kama mama ni mbwa, basi baba ni mbwa dume. Umenielewa? Nazungumzia neno heshima, sema amina. Na hata kwenye kipindi hiki cha saumu tunavyoendelea, basi naomba heshima, Waswahili wanasema ni kitu cha nini? Cha bure kabisa, hakihitaji mambo mengi. Heshima. Sasa vyote hivi vina Mungu ni kurespect, kumheshimu mtu, sema amina, kuto kumdharau mtu, amen.
Hiyo tunaita nini? Ni heshima. Na hii ni moja ya Mungu anatupa sisi. Tunatoka tumesimama pale pale ya utajiri. Hii ndio tunaihubiri sana. Haleluya. Mtakuwa matajiri, huu ni mwaka wa utajiri, huu ni mwaka wa kuinuliwa, pesa kede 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 kede, manyumba nini nini, pokea gari, pokea benzi. Lakini tumesahau kuna mtiririko wa hekima. Kuna watu wengi wana hela walokole, lakini vichwa vyao vibovu, wanatukana mpaka wazazi. Alafu unakuta kwamba kuna watu wana mafanikio makubwa lakini heshima hawana. Hawana heshima. Leo hii ukimchukua mbu, mbu ni mdudu mdogo sana, mdogo sana. Lakini mbu si anayeleta malaria. Anayeleta malaria wao walioenda shule. Sisi tuliowahi kuchelewa kuingia na kuwahi kutoka tumepata matatizo, ndio tunaelekeza. Sasa mbu, kuna mdudu anaitwa Plasmodium, mdogo sana. Hao ndio wataalamu wa biology walioenda shule wanasema. Sasa huyu mdudu ndiye anayeleta malaria, lakini mbu mwenyewe haleti malaria. Hata tungechukua mahakama leo kumshtaki mbu, angesema kabisa msiniingize. Mimi mwenyewe malaria sina, sema amina. Lakini kuna mdudu huyo ambaye anapenda sana kuwa karibu na nani? Na mbu. Alafu huwa anabebwa na nani? Na mbu. Na mbu anapokwenda kula chakula chake ndio yule mdudu anashuka ndani. Nafikiri mwalimu wangu wa biology atasema ndio. Ni sawa kabisa, eh? Unaona bwana, tunao mwalimu wa biology hapa, sema amina. Anasema ni sawa. Sasa wewe kama unataka mambo ya biology njoo tu nitakufundisha tu. Nimejifunza wapi hapa. Sisi tuna copy copy, lakini tunazo copy ni cream tupu. Sema amina. Sasa yule mdudu anaitwa Plasmodium. Huyo mdudu ndiye analeta malaria. Ni mdogo nini sana, mpaka uwe na chombo maalum ndio unaweza ukamuona, na ana spidi ya kuzaliana ndani. Mbu anapokwenda kwenye misheni zake za kula chakula, yule mdudu anaingia. Ni kadudu kadogo sana, ni kadudu kadogo sana, lakini kakiingia mwili mzima unafanya nini? Unatikisika, mwili mzima unatikisika. Na ndivyo tulivyo sisi, pamoja na kunena kwa lugha, pamoja na kufanya hivi na hivi, kulia usiku mpaka mchana, na kusema haleluya, na kuvaa beji, mimi ni Mwisraeli, kubeba msalaba, au shetani haniwezi, sema amina. Kuna mdudu mmoja anaitwa utovu wa nidhamu, sema amina. Anakuvurugia kila kitu, kila kitu. Wewe utahangaika, sijui kuna jambo fulani halijaendelea vizuri, ngoja nipako mafuta kwenye kiuno nini. Alafu wengine namna hivi sasa. Wewe unakwenda mpaka mwambie eti anachukua mafuta anakupaka ndani ya kifua na kifua kimefura. Sasa huyu hata George anayepakwa Agnes vinaenda wapi? Hizo huduma zote hazina nini? Heshima. Unachukua mkono unaingiza mpaka kifuani mkeo. Kama ni anointing siweke hapa. Na wewe kwa sababu huelewi, sema amina. Kichwa wewe unaambia hamna tatizo, wewe mtumishi wa Mungu ingiza tu, ingiza. Mimi nataka baraka hapa. Baraka zinakwenda na nini? Na heshima. Nimewauzi walokole hapa. Kama sijawauzi mnapiga makofi ili wacheke ili. Mimi ninamuomba Mungu, Jesus power, kanisa letu liwe na viwango vya juu. Yaani ufahamu wa watu usiwe kwenye shule ya msingi, uwe kwenye sekondari. Heshima katika kila jambo inakwenda na nini? Na heshima. Heshima ikiweko mambo yote yanakuwa super. Sema amina. Iwe ni baraka unazozitafuta hizo. Unatafuta baraka lakini zinaenda na utaratibu. Zinaenda na utaratibu. Wewe unajikuta unafanya vitu vingine ambavyo vinachanganya akili. Kwa maana hata watoto wetu wakituuliza maswali juu ya Mungu, basi tuwajibu sawa sawa na shule walizokwenda. Kwa sababu sisi miaka ya zamani baba zetu wakati wanamjua Mungu, wakaambia bwana Mungu yupo anaangalia, na akifika kanisani anajua jamaa nini yupo jirani. Yaani mtu akiingia kanisani wale wazee wanaogopa kabisa. Hata kama alikuwa amevuta sigara anazima, anatulia kabisa. Mpaka anajua hapa ni live na Mungu nitaondoka. Lakini vijana siku hizi no. Yeye ataingia tu na mlegezo wake tu, anatembea naye, yes pastor, habari gani? Kwa sababu yeye anaelewa Mungu anaishi ndani yangu mimi. Na mimi ninachokuja hapa ni kuchukua hekima, busara, sema amina. Kwa maana niko kwenye uwepo wa watoto wa Mungu.
Zinafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Sijui unanielewa nasema? Ni vitu viwili nini? Tofauti. Wazazi wetu zamani wao walikuwa wanajua kitu kimoja kizuri, kitu kimoja nini? Kizuri sana. Bwana asifiwe sana. Baada ya kutulia hapa nahubiri. Kaa hapa, sio muda story, kaa hapa. Vitu vingine unatakiwa lazima ukae na kuvielewa. Bwana asifiwe sana. Sasa watoto wetu hawa unaweza kukuta kwamba anaweza kukaa, kwa sababu kila jambo analolipiga anapigia hesabu. Kila jambo anapigia nini? Hesabu. Unapomweleza kitu anakiwaza mara ngapi? Mara mbili. Unapomzuia anaangalia haki za binadamu. Hujaona watoto wetu walivyo? Mwili hivi, mama usisumbue. Niko above 18. Alikwambia 18 nani? Ni Mungu amekuambia au nani? Neno heshimu baba na mama mpaka ndevu ziote. Yaani hakikisha mpaka anakufa ndio kile kiapo kinaisha. Msiniangalie kwa huruma, sema amen. Hakuna time limit. Hakuna time nini? Limit. Wewe utakuwa na mandevu yako na mvi, lakini mama anabaki kuwa nani? Anakuwa mama. Akifa ndio pale unakuwa umeishiwa. Cheti above 18, usiniingilie. Nimeshavuka 15. Hata serikali inajua. Serikali imewekwa na nani? Lazima ukae na kupima. Neno la Mungu lazima lichukue nafasi ya kwanza katika mambo nini? Yote. Mtu mmoja aseme hekima. Sasa hekima hapa kuna uweza, alafu kuna utajiri, alafu kuna kitu kinaitwa nini? Hekima, alafu kunakuja nini? Heshima. Sasa kwenye heshima hapa kila mtu anastahili nini? Heshima. Hata mtoto anapokuwa mmekaa meza moja hapo, mmekwenda bahati mbaya mtoto akachukua nyama kubwa akaitumia, alafu akamwambia kwa nini umechukua? Rudisha hiyo. Anatoka na jeraha. Na kama mtoto chini akwambia naitaka hiyo baba, nataka hiyo, kwa sababu hakuna anayetaka kuvunjiwa nini? Heshima. Ndio maana huwa nawaambiaga baba wengine, kama unataka kula nyama yote peke yako, usilie nyumbani, lia huko uchochoroni, ukirudi umeshiba. Kile kipande mnachoweka gawaneni sawa sawa. Lakini open namna ile ni hatari sana. Una soda yako moja, watoto wako wawili, unaambia legeza ile soda, soda wanakunywaga baba tu. Mtoto hawezi kubali. Ule unyanyapaa, unajenga kitu utalipia uzeeni. Hapo kakukala kako moja ukanywe huko, alafu hapa muwe uniform. Kwa sababu unawaumiza mioyo, unawaumiza nini? Mioyo. Alafu mtoto anaenda shule anasema Coca-Cola, akikaita Coca-Cola hapana. Coca-Cola ni ya baba hiyo, ya baba. Nipe mimi ya baba. Unamharibu mtoto. Amen. Maziwa unakuta anakunywa baba, mtoto anakunywa chai ya nini? Ya rangi. Wakati hata kisayansi kwa huyu baba ya maziwa hayafanyi kitu nini? Chochote. Yaani ile ni, yani hamna chochote. Kwa sababu utakunywa maziwa lita nzima yote yatakwenda chooni. Lakini kwa mtoto ukimpa hayo maziwa anajenga mwili. Ila kwa sababu ulitoroka shule hivyo vitu vielewi. Umenielewa bwana? Kuna chakula kinachomsaidia mtu mzima. Sema amina. Nimewaudhi. Asante sana. Mimi hata nikinywa maziwa lita 2 hainisaidii kitu. Lakini kwa huyu mtoto anamsaidia. Na mtoto anatakiwa anywe maziwa at least kwa wiki lita 1, yani kwa wiki nzima lita 1 kwa miaka 7, ili miguu yake iweze kufanya nini? Kunyooka na kae vizuri na ubongo wake ukae vizuri kwenda tuition. Kuna nguvu ndani ya maziwa. Hilo ni somo jingine, mkiniomba nitaliandaa, alafu nisiwe Jumapili. Lakini mtoto akipiga tu chai ya rangi mfululizo, chai ya rangi mfululizo, kuna kitu kinaharibika kwenye ufahamu. Kwa kusema hivyo, sio kwamba najaribu kushambulia, kwa sababu na mimi niliathirika. Sema amen. Niliathirika na ilinisumbua sana hesabu shuleni, somo nilikuwa nalichukia kuliko lote, na nilichukia kwa sababu siliwezi, lakini kwa sababu hela najua. Sema amen. Hakuna Kuja. Tufanye nini? Na hiki kipengele cha heshima, what to do with nani ili kuweza kuheshimika. Point ya kwanza, humble yourself. Lazima tuwe wanyenyekevu. Hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana. Mithali 15:33. Nazungumza hii kwa sababu tuko kwenye saumu na ninaomba Mungu saumu hii ipate kibali. Sema amina. Wewe utahangaika unasema, oh, mambo yangu hayaendi vizuri, sijui nyota yangu imeibiwa hivi hivi na hivi. Hivi vitu vingine vyote unazungumza hata Mungu havielewi. Anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Ya nchi. Alafu nitaamuru baraka ije juu yako kwa wewe kushika nini? Sheria zangu. Mungu anakwenda kuamuru baraka. Anakwenda kuamuru nini? Baraka. 33.
Mstari wa 33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Unaona hapo kazi hapo. Tunakwenda pamoja. Hebu sema kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unataka heshima, lazima unyenyekee. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Hodari. Unayo habari watu leo ni wagumu sana hata kusema I'm sorry, nimekosea. Yaani mtu anaweza akawa amekosea namna hii. Anatokea mama amefanya kosa kwa mume wake, lakini akwambia kusema nisamehe hakuna. Atapiga chenga zote kufanya nini? Kujihalalisha, alafu baadaye anaishia nadhani akiweka ubwabwa wa nazi utamlainisha. Haiendi vile. Poda yako sijui perfume haziwezi kuwa na nguvu kuliko neno I'm sorry. Vigelegele sisikia. Neno I'm sorry lina nguvu moja kubwa sana na linaweza likabadilisha masuala yote. Au wakati mwingine mzee unakuta ameghafilika, kuna hasira zimekuja, vitu haviendi, bahati mbaya akampiga mama akamuumiza. Ameumia mama, anampeleka Mount Meru, amelazwa hospitalini, yeye mwenyewe ndo anamshughulikia tena hospitalini, kumpelekea dawa, kumpelekea nini hivi na hivi, anampa vyakula, lakini kusema mama unisamee ngumu, kwa sababu hapo ndipo penye msingi wa baraka zako. Anasema ya kwamba kabla ya heshima kwanza inakuja nini? Unyenyekevu. Kusema I'm sorry. Mtu anasema hey, mimi haiwezekani. Siwezi. Alafu nataka utafute njia yako unaijua. Karibu chai, hiki na hiki. Haiendi vile. Huwezi ukafuta kwa neno hilo. Neno kwamba I'm sorry lina thamani kubwa mno. Linaweza likabadilisha kila kitu, kila kitu. Sizungumzii wale watu ambao wanapenda anakukwaza alafu anajificha. Walokole huwa wanasamehe. Umeelewa? Jamani, si unisamehe wewe umeokoka. Ule ni uhuni, ni pepo lile lingine ambayo lazima uwe na kiasi. Lakini nazungumzia vitu ambavyo vinavyoeleweka. Sema amina. Kusema neno samahani ni kitu kimoja muhimu nini sana. Yaani maana ya samahani ni kwamba umekubali kosa. Na wewe unakuta watu wengine hata misamaha yao inashindwa kuwa na uzito kwa sababu inakwenda misamaha ya juu juu tu, haina uzito. Lakini wenzako, hata mfano amemkosea mwenzake, anaenda kuomba msamaha, anaenda kumwambia mama, ninaomba unisamehe kwa yale yaliyo nini yaliyotokea, niko sorry sana. Alafu ile sorry inasindikizwa na funguo ya benzi. Wewe unakuja, bwana, naomba unisamehe, yaishe. Yaishe. Sasa umenisamehe, basi twende wote mjini tutembee. Hii namna ile,